Juzi tumemwona Ali Hassan Joho na watu wengine wakikuja mpaka katika ward kuleta deliverance. Alikuja kufungua mradi, alikodisha magari na pesa za umma, akalipa watu waje mkutanoni. Does it make sense? Uongwe kupiga kura na saa zile pia unakuja kuambiwa ile maendeleo naletewa, pia muongwe mujaze uwanja.
You are watching Van TV Media, your favorite channel.
Ni kitu cha kusikitisha sana ukiona vile Rais Ruto anachukulia Kenya na vile anavyopeleka Kenya. Ni kitu cha kusikitisha sana ukimwangalia rais ambaye hajali maslahi ya wananchi, rais ambaye hana remorse, hana imani, yeye bora mambo yake yakuwe. Ni kitu cha kusikitisha sana. Rais wa sasa wa Kenya anatuonesha kwamba kufanyia kazi wananchi si ajenda yake. Ajenda yake ni kuonga wale wanaozungumza na wale wanaopiga mdomo wapate kufunga mdomo ili yeye aendelee kuiba na aendelee kupeleka ajenda yake. Ni kitu cha uchungu sana. Ni kitu cha uchungu sana. Rais Ruto anasema Kenya tunadaiwa, na ila hali yeye anaharibu mabilioni ya pesa kwa kuonga watu na kufanya mambo ambayo hayana maana. Nashindwa kuelewa kwamba Kenya tuna deni la kiasi gani na wao wanatumia mamilioni ya pesa kuonga watu ambao wanaozungumza. Jana bunge la wananchi ambalo liko Jeevanjee Gardens na Jacaranda walitumia Omosh. Omosh anafika kwa ground, wanapeana pesa za kuonga wananchi ambao wanataka kwenda maandamano tarehe 21 ya Occupy Parliament, ambayo yana hashtag Occupy Parliament demonstration ambazo zinafanywa tarehe 21. Pesa zinasambazwa Jacaranda Grounds na Jeevanjee Gardens kama maji, ndio watu wasiende maandamano. Huyo ni rais wetu, ana hizo vituko na hawa wapuzi wake amewaleta katika viti, tunafaa tuwaheshimu, tuwaite sijui deputy president, sijui ma-CS, hawa wameletwa hawana maana. Hivi Wakenya, mimi nawauliza kitu kweli, does it make sense uongwe upigie mtu kura na saa zile mtu anakuletea mabadiliko ama anakuja katika mtaa wako akuonge pia uje mkutano? Tunaenda wapi kama Wakenya? Tumefikia wapi mpaka kama Wakenya? Juzi tumemwona Ali Hassan Joho na watu wengine wakikuja mpaka katika ward kuleta deliverance. Alikuja kufungua mradi, alikodisha magari na pesa za umma, akalipa watu waje mkutanoni. Does it make sense? Uongwe kupiga kura na saa zile pia unakuja kuambiwa ile maendeleo naletewa, pia muongwe mujaze uwanja. Are we heading to the right place? Madam Mbarire, you as a governor, you're supposed to be ashamed of yourself. Uongwe na Ruto upatiwe mapesa ya mapesa ili ujaze watu katika magari, mukodishe magari, mukodishe Wakenya ambao wako na njaa, muwalipe 200 ili waje wampigie Ruto makofi. Kwa Ruto asimame aongee, watu walipwe mamilioni ya pesa. Kwani sisi Wakenya mumetuchukulia vipi mpaka wakati wa kuja nyinyi munafanya mikutano mpaka mutupe shilingi 200 ndio tuje kwenye mikutano? Kitu kinachofanyika katika serikali ya Ruto hatujawahi kiona, hata kama kimekuwa kwa serikali zingine. Katika hii serikali ya Ruto, yani ni kitu cha kusikitisha. Ruto anataka apatiwe heshima kwa kushikia watu, sijui ni bunduki ya lazima ama ni nini, kitu ambacho haelewi Rais Ruto. Heshima unayoitaka haiji kwa kuinunua. Heshima ambayo unaitaka yaja kwa mapenzi na kufanya kazi. Wakenya walitoka wakakupigia kura wakiamini kwamba kwa sababu wewe ni mwizi, kwa sababu wewe unajua mambo yote mabaya, una njia ya kustop mambo mabaya. Lakini sasa tumejikaanga na mafuta kwamba wewe ni mwizi, wewe una mambo mabaya, ndio umekuja kutukaanga. Asante kwa kutufunza Rais Ruto. Lakini ni jambo la kusikitisha, Ruto leo Minister of Labor ameamka anatangaza, anasema kila Mkenya akiandika mfanyikazi wa nyumba na askari awalipe 17,000. 17,000 tutoe wapi cash flow ndio tuandike mfanyikazi 17,000? Makampuni yalikuwa yanafaa kuandika wafanyikazi na kuandika Wakenya ndio wapate pesa za kuandika domestic workers. Mumemaliza. Si kampuni za mikorosho mnazojenga na Western Union funds mumemaliza kwa kila kaunti. Kampuni za tomato zilikuwa zijengwe ziandikwe mamilioni ya Wakenya, mumekula.
Hivi Ruto, wewe ukikaa hivi chini unaona sisi Wakenya ni wajinga sana, utatutishia nyau, utufanyie vile unataka na sisi tunyamaze tu. Ruto, umekuja kutawala katika wakati mbaya, na unavyozidi kufanya Wakenya ndivyo Wakenya wanazidi kuchoka. Haya mambo ya kushinda mkitukana mapadri na maaskofu mkiwaambia nini? Maaskofu hawana makosa. Walipowakampenia katika makanisa mkiwapelekea mabilioni ya pesa, walijua wewe ni mtu. Na saizi wanarudisha hizo pesa kwa sababu umebadilika. Na tunawaambia wanasiasa, wacheni kushinda mkitukana viongozi wa dini. Nyinyi ndio mlipeleka siasa makanisani. Kwa hivyo Madam Mbarire, kushinda ukiambia maaskofu ati yo wakae nje ya siasa, sijui wao kazi ya government si yao. Madam Mbarire, you are in the wrong place, my friend. You are ruling in a wrong place. Constitution ya Kenya inaserve kuanzia kanisa mpaka sokoni, na kila mmoja, government is their business. Kwa sababu nyinyi mkiharibu serikali, tutakuwa hatuna makanisa ya kwenda kuabudu ama misikiti. Kwa hivyo viongozi wa dini lazima waongee. Nyinyi ndio mliwapelekea mamilioni makanisani. Mlikuwa mumejisahau kama watu wa makanisa hawafai kuingilia serikali, mkipeleka politics kwa kanisa mpaka mkipeana mabilioni ya pesa. Na nyinyi mapadri na maaskofu, iwe mwanzo na mwisho kupokea pesa kwa wanasiasa, iwe mwanzo na mwisho kukaa juu ya meza za wanasiasa mkila na wao. Angalia sasa vile wanawatia aibu. Unaambiwa urudishe milioni 8 ulizowekewa kwa breakfast. Jamani, viongozi wa dini, kaeni upande wa dini. Wakati wa kukosoa serikali, kosoeni serikali kwa sababu nyinyi mnalipa ushuru, mnanunua chakula na mnaishi katika hii Kenya. Acheni kupitisha wanasiasa kwa makanisa na kuwakampenia. Waacheni wa kampeni nje. Mbona sisi misikitini hatuingizi wanasiasa wakapiga kampeni? Ni kwa sababu tunalijua hili. Jamanini, jamanini wa Kenya, tumeanza kuinject. Jueni Uhuru, Gachagua na hao watu wengine hawana tofauti, wote ni wale wale. Kama ni kuanza kuinject, kuangalia mambo yako vipi, ukabila tuache, na ugonjwa wa mtu wetu hautusaidii. Na hivi mnavyotufanyia, msifikirie 2027 Ruto utaiba kura na tukuangalie. Kama ni nchi tutachoma, kama ni nini tutachoma. Tumechoka. Na watu wote wamefukuza, wameenda Tanzania, wengine wameenda Uganda. Kenya hakuna investors, biashara hakuna. Nyinyi ni looting every day na kuweka watu ambao unqualified kama deputy president. Unqualified, mtu akifunga shati mpaka asimame ana shrink. Is that the person who is going to defend Kenya? Right now tumechoka. Right now tumechoka, Mr. Ruto. And the things you want to rule Kenya haziwezi enda, my friend. Kwa hivyo Wakenya, kuweni na akili. Saa hizi kitu tunafaa tuandamane kwa ground ni tuandamane IEBC irudishwe. As a country we cannot go 3 years without an electoral commission board. Hatuwezi kukaa bila IEBC. Ni tuanze kuandamana from next week, tuletewe IEBC, function ya IEBC, ndio tupate kupeleka hawa watu nyumbani before 5 years iishe. Mumesikia wananchi wa Kenya, acheni kulala na story ya mtu wangu. Mtu wako hakusaidii. Tangu uanze kulia mtu wako, sahii uko wapi? Kaeni chini mfanye mahesabu.